Waganga wa tiba asilia walaani mauaji ya albino, washangaa kuhusishwa. Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia Tanzania UWAWATA imesema hakuna tiba asilia ambayo inahusisha viungo vya binadamu na kwamba wote wanaofanya vitendo hivyo ni matapeli, wanatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kauli hiyo imetolewa leo Alhamisi ya Juni 20, 2024 na Katibu Mkuu wa UWAWATA Taifa Lucas Mlipu wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu waganga wa kienyeji kuhusishwa na matukio ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana albino, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mlipu amesema umoja huo umesikitishwa na matukio yaliyotokea hivi karibuni ya kujeruhiwa kwa mtoto mwenye ualbino Julius Kazungu mwenye umri wa miaka 10 huko Geita na watu wasiojulikana na mauaji ya mtoto wa Simon Ofat huko Kagera, na kwamba waliofanya matukio hayo ni wahalifu na wala sio waganga wa kienyeji. Baada ya taarifa kutoka kuwa mganga wa kienyeji anatuhumiwa kwa mauaji hayo, nilianza kupiga simu ili nijue ni nani kati ya wanachama wangu ambaye amefanya tukio hilo, lakini taarifa nilizozipata ni kwamba mtu huyo sio mganga wa tiba asili bali ni muuza dagaa ambaye siku za huko nyuma alikuwa ni msaidizi wa mganga wa tiba asili, lakini naona alishindwa na kuamua kuuza dagaa, hivyo sivyo mganga wa tiba asili kwa sasa, amesema Mlipu. Mlipu ambaye alikuwa ameongozana na viongozi wengine kutoka mikoa ya Tanga, Pwani, Arusha na Kagera ilipotokea tukio hilo, wamesema kuwa hakuna mganga wa kienyeji ambaye anatumia viungo vya binadamu kutibu watu, kwani wao huwa wanatumia mitishamba na si vinginevyo. Ni baada ya tukio la binti aliyeuawa mkoani Kagera, binti mdogo Asimwe Novat, huku akihusishwa paroko msaidizi, mganga wa jadi na watu wengine.